Kwa namna pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki kuwapo na main club sponsor ambao ni SportPesa, core sponsor GSM ambao pia ni official kit supplier wa Young Africans, na kuwepo kwa Taifa Gesi, gesi asili, gesi rahisi, gesi nzuri kwa Watanzania. Tunapoamua kunywa maji ya uhai kwa wale ambao ni watumiaji na maji ya afya kwa wale ambao ni official sponsor pia wa Young Africans, inatupa sisi himaya kwa sababu sasa hivi tuko live kupitia Azam Sports. Na ndugu waandishi wa habari na ambao mnatutazama kupitia sehemu kadha wa kadha, Instagram ya Young Africans live, nawaalika kwenye SportPesa wiki ya mwananchi ambao tunakwenda kuizindua rasmi jijini Dodoma siku ya Jumamosi, na mtiririko halisi umeshatolewa na mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa. Lakini pia vile vile nataka rasmi kuanzia sasa watu wajue kabisa we home of champions. Kauli mbiu yetu ama slogan yetu kuelekea SportPesa wiki ya mwananchi ni wape salam kidigitali. Kwa hiyo hilo tunatakiwa tuwape salam kidigitali kwa sababu tunakwenda kwenye transformation kupitia La Liga ikiwa imedhaminiwa na kusimamiwa na GSM. Tunakwenda kutengeneza timu ya ushindani ambayo itakwenda kutupa sisi ubingwa, na tunakwenda kutengeneza signing ambazo zitatengeneza himaya ya wachezaji wanaokuja kuweza kuuza jezi wao kama wao. Nadhani wote mmeona usajili wa local players ukisimamiwa na kuratibiwa vizuri na katibu mkuu wetu, kaimu katibu mkuu wetu Simon Patrick, umekwenda vizuri. Sasa tunakwenda international ambapo wawili leo wanatua, na insha Allah siku ya Jumamosi Hasani au Jumapili tutakwenda kuwapokea wale wataalamu, kwa sababu makamu mwenyekiti ameshalisema tunaenda kumpokea Sarpong na Kalinyo, ambapo kama inavyoendelea kutajwa kwenye magazeti na vyombo vya habari na watu na social media zote. Kwa hiyo nikiwataka wapenzi, wanachama, mashabiki wa Young Africans, kwanza tunakwenda kutengeneza wiki ya kihistoria kwetu sisi, kwa sababu tulianza, tutabaki na tutaiendeleza ile theme ya kwamba hii ni timu ya wananchi na mwekezaji ni mwananchi. Kwa hiyo nawataka na kuwaomba mashabiki kuweza kujitokeza, na wapo ambao wamenitumia ujumbe, wanatuma ujumbe kwa katibu kusema kwamba tutakwenda kukabidhi madawati 150 kwenye baadhi ya shule za Dar es Salaam na ambazo zina uhitaji wa madawati ambayo yatakuwa hayajakamilika, na kufanya CSR mbalimbali kutoka club ya Young Africans, hata kama kilichopo ni kidogo, lakini tutakigawa kama ambavyo last week tuliweza kufanya kutembelea kituo cha SOS Children's Village kilichopo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata Dodoma inshallah Mungu akitujalia uhai na uzima tunakwenda kulifanya hilo, na tutalifanya kwa ukubwa, hasa kwenye uchangiaji wa damu na kuweza kuichangia wale watu wenye uhitaji na kufanya uhitaji wa wenye uhitaji ili kuweza kutengeneza mahitaji kwa wao kupata mahitaji. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee nipende kuwashukuru waandishi wa habari, vyombo vyote leo mlipojitokeza kwa wingi, lakini nawapeni mwaliko, tukitoka hapa nimewaandalia kosta mbili kwa ajili ya kwenda kufanya mapokezi ya Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe kwa ajili ya kuonyesha kabisa we home of champions, mabingwa wa kihistoria wamekaribishwa kwenye himaya, na kwa namna ambavyo mashabiki wanachama wamejitokeza, ni himaya yetu kusema kwamba sisi tunakwenda kuwa kikosi chenye mvuto, kikosi cha ushindani na kikosi ambacho kitakwenda kuipelekea Young Africans kurudisha heshima, hususan ubingwa kwa msimu wa 2020 2021. Asanteni. Baada ya kusema hayo, naombeni wanachama wote wa Young Africans popote ulipo, nyoosha mkono juu alafu sema daima mbele, nyuma mwiko.
Daima mbele,
Nyuma mwiko. Wape salam, lakini nini kidigitali. Kwa hiyo slogan yetu ni wape salam kidigitali. Umesikia namna inavyoipunch pronunciation eh? Wape salam kidigitali. Yes, yes.